Kwa hiyo siku hiyo watu walipofika, nilikuwa nyumbani na nilikuwa nakula mlo wa mchana na mama yangu. Tulikuwa na mazungumzo marefu na nilijaribu kumtuliza nikijua kitu gani ambacho kingetokea siku hiyo. Kwa hiyo na nikajiandaa na CCTV na vitu vingine kwa ajili ya kuhakikisha ushahidi unakuwepo na kupunguza madhara ambayo yangeweza kutokea. Kwa hiyo kwa kifupi ndo kilichotokea, na baada ya kuona watu wamezunguka nyumba yangu, nilijitahidi kuwaita vijana wanaoendesha bodaboda mtaani kwetu kuweza kufika nyumbani kwangu ili na wao waweze kusaidia kupunguza madhara ambayo yangeweza kutokea. Kwa baada ya kukaa ndani muda mrefu na kushauriana na marafiki na kuona kwamba madhara yalikuwa yameondoka baada ya watu mbalimbali kufika, nikatoka nje nikajisalimisha, nikawekwa kwenye gari, nikafungwa na nikabadilishwa kwenye magari tofauti tofauti kwa sababu walikuwa wamepaki magari mengi njiani kutoka nyumbani kwangu. Kwa hiyo walinihamisha kutoka kwenye gari moja kwenda gari nyingine na gari nyingine kwenda kwenye gari nyingine mpaka nilikopelekwa huko nilikowekwa kwa siku masaa 48 ambayo watu hawakujua nilikuwa wapi.
Umetaja kwamba ulipewa taarifa kwamba utadhuriwa. Unajua uliambiwa nani watakudhuru?
Ni taarifa tulizopata, kwanza labda kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba nilikuwa nimepata vitisho kwa miezi miwili kuelekea kipindi ambacho nilikamatwa, na kulikuwepo na matukio mawili ambayo yalihusisha kutaka kuuawa. Tukio la kwanza lilitokea usiku nilipokuwa nikitoka kwenye shughuli zangu, nikavamiwa na watu ambao walikuwa zaidi ya 10, walikuwa na bunduki, na nilisalimika tu kwa msaada wa Samaria Wema. Na tukio lingine lilifanyika nyumbani kwangu ambako ilikuwa ni mchana, watu walifika na gari wakalipaki nyumbani, na nilikuwa nimepata taarifa kwamba kuna watu wangefika nyumbani. Kwa hiyo nikaondoka mapema na nikaenda kukaa kwa jirani ambako nilikuwa nawaona kupitia kwenye kamera za usalama. Na wao bwana walikata waya wa nyumba. Baada ya kugundua hakuna mtu, wakatupia sumu ndani ya nyumba ambayo iliwaua mbwa wawili, na baada ya hapo wakaondoka.
Umesema kwamba kuna ushahidi wa kamera za CCTV, kwa hiyo bado unazo?
Kamera za CCTV, kwa kile kilichotokea, kwa matukio yote yaliyotokea nyumbani kwangu na yaliyotokea barabarani, kwa sababu nilikuwa pia na kamera kwenye gari wakati wote nilikuwa nikirekodi. Hata tukio la awali ambalo nilisalimika nikiwa njiani kurudi nyumbani usiku, na matukio yote yaliyotokea nyumbani kwangu, matukio mawili yote yamewekwa kama ushahidi na kuthibitisha kile kilichotokea mara zote hizo.
Serikali mara nyingi inalaumiwa, serikali nyingi tu zinalaumiwa kwamba zinaminya uhuru wa habari. Huoni labda wakati mwingine waandishi wa habari tunajitakia masuala fulani, wapi labda tunakosea?
Mimi sifikiri, kwa sababu kama unavyojua serikali ina jukumu lake, lakini sisi waandishi wa habari tuna majukumu yetu, na majukumu yetu si kugombana na serikali. Majukumu yetu ni kufanya kazi ya kuiwajibisha serikali. Na tunaiwajibisha serikali kwa sababu tunakuwa na kama jicho jingine la ziada kuona mambo ambayo serikali inayafanya na kutumia ushahidi na ukweli kusema kwamba kulikuwepo na tatizo sehemu. Na najua wakati mwingine wanasiasa katika baadhi ya nchi wanaweza wasifurahishwe na kazi ambazo waandishi wa habari wanafanya, lakini mimi ninaamini kwamba waandishi wengi duniani kote, waandishi wengi katika mazingira ya Tanzania wanafanya kazi kwa weledi, kwa kufuata sheria.